Mwashako oye! Nyeri Nyeri wa maendeleo oye! Asante sana Mheshimiwa wetu, kaka yangu Mheshimiwa Dan Mwashako, MCA wetu Bwana Gerald ambaye ni kaka yangu pia, Mheshimiwa MCA Madam Rose, Mheshimiwa MCA ndugu yangu Peter SG, Mheshimiwa MCA Mheshimiwa Joseph Kennedy ama Anko, walimu wetu na all stakeholders wa elimu yetu, tukiongozwa na chairman wetu Madam Beatrice pamoja na all the other principals na pia walimu wote wale wanatuongoza katika kanisa yetu, wazee wetu wa WW, pia wazazi wetu wa hapa Wundanyi na wadosi wetu wa kesho ambao ni wanafunzi wa Wundanyi constituency. Bwana Yesu asifiwe. Mwasida maana, moko maana, Bwana ukasu. Asanteni sana. Mimi nimefurahi sana kuwa hapa siku ya leo. Lakini kaka yangu Mheshimiwa Dan Mwashako, kuna kitu moja umeniangusha kidogo tu. Kwa sababu wewe umeona kabisa mimi ni mtu wa Wundanyi. Lakini wewe bado hujapea mimi jina. Tafadhali ufanye kasi kasi, ndio pia mimi nikuwe mtu ako na jina ya hapa. Ati mnasema gani? Mwakazi. So Ndindi Nyoro Mwakazi.
Yes.
Ati mmesemaje? Tuseme yote tatu ni gani? Ati mmesemaje? Wacha nisikie tena ndio niweke kabisa. Sasa nyinyi mkisema na nyinyi ndio wadosi, mimi nimetii. Mimi yangu itakuwa machache sana, kwa sababu leo tuko na furaha tele na hatutaki tuongeze maji mingi kwa ugali. Ya kwanza ni kucongratulate rafiki yangu Mheshimiwa Dan Mwashako, kwa sababu huyu vile mnamuita Nyeri Nyeri wa kazi, hata mimi nimesema yeye ni Nyeri Nyeri wa kazi. Na vile mumemuita Nyeri Nyeri wa maendeleo, hata mimi nasema ni Nyeri Nyeri wa maendeleo. Na siku ya leo tumekuja kufubua hii mradi yake ya Sima Mukiwa Nawiri. Na sasa hii mradi yake inafanana kwa kila jambo na mradi ya Kiharu ambaye tunaita Kiharu Masomo Bora Program. Kwa sababu siku ya leo, and this is actually my, nimefurahi sana, is one of my brightest happy days, kwa sababu tumekuja kwa kitu ambayo iko na maana sana kwa taifa letu la Kenya, ya kwamba tumekuja leo kufubua mradi ambayo wazazi wa Wundanyi constituency watakuwa wanalipia watoto wao wa shule za day school karo ya shilingi 1,000 peke yake. Na pale Kiharu pia, Kiharu Masomo Bora pia pale kwetu wanafunzi wote wa day school pia wao wanalipa karo ya shilingi 1,000 peke yake per term. Na hiyo ndio maneno tunafaa kuwa tunakibizana kama viongozi. We learn from each other, we converse with each other, we borrow from each other, Kwa kauli moja peke yake ya kufanya maendeleo kwa wadosi wetu, na wadosi wetu ni wananchi wa Kenya. Na mimi vile nimeona hapa siku ya leo Mheshimiwa Nyeri Nyeri wa maendeleo, Mheshimiwa Dan Mwashako, tukienda na hii kasi kama wabunge, tukienda na hii kasi kama watu ambao wanaajibika hata maneno ya CDF, hii Kenya nimeona kabisa maneno ya elimu, tuko na kazi na tuko na uwezo wa kubadilisha elimu ya watoto wa Kenya hata kupitia NGCDF. And I want to make it very categorical here. Nianze na hii kwa sababu iko na umuhimu sana. I am happy that the Supreme Court of Kenya have gone ahead, wanatoa mwelekeo, na vile nimeona leo wakitoa mwelekeo katika ile mambo iko katika kotini in regards to a case against NGCDF. Mimi naona ni kama wanaendelea kusema ya kwamba CDF ibaki. And I want to request our Supreme Court kwa unyenyekevu sana. We respect our judiciary as much as we respect every other organ of government. Myself as an MP, nawauliza kwa heshima, wakifanya uamuzi ambayo iko mbele yao in regards to the existence of NGCDF, nawauliza kwa heshima kubwa sana, kwa niaba ya wazazi wa Kenya, kwa niaba ya wanafunzi wa Kenya, nawauliza kwa heshima watengeneze barabara muafaka ndio NGCDF iendelee kutumikia wananchi wa Kenya. And I'm saying so because there is a court in case, there is a case in court, sorry, ambayo inasema ya kwamba NGCDF ifutiliwe mbali. Mimi naona ikifutiliwa mbali, mwenye kuumia sana haswa itakuwa ni wazazi na wanafunzi ambao wanafaidika katika bursaries ambayo ni ya NGCDF. Na nikiwa hapo hapo kama mimi mbunge, mimi sitaki tujipende pia kama wabunge. Nauliza pia wabunge wenzangu kwa heshima sana, tushikilie pia magavanas wetu na tushikilie pia MCAs wetu. Ile bursaries ambayo inatolewa na county governments, nauliza pia wao wapewe ruhusa ya kuendelea kutolea bursaries wazazi na wanafunzi wa nchi ya Kenya. Nauliza hii kwa heshima sana because I am a product also of a parent ambaye alipitia kwa mashida sana akinipeleka shule. Na kwa hivyo mimi najua kabisa wale wazazi ambao wako na wanafunzi katika shule zetu pia wao wanapitia katika shida. Na kwa hivyo in respect tunauliza mahakama ile kesi ambayo iko mbele yao ya NGCDF waiangalie kwa upana, waiangalie kwa njia zote, kwa sababu mimi kwa unyenyekevu nikiangalia inasaidia sana haswa kwa upande wa bursaries kutolea wazazi na wanafunzi. Na pia narudia kwa sababu I want to be very clear. Tumeona pia kuna mambo nasoma pia kwa gazeti, mambo ya counties zetu, wanaambiwa mambo ya kutoa bursary ni ya national government. Mambo ya kutoa bursary naona kuna advisories kadhaa. I respect all the arms of government and institutions, including the controller of budget, including the office of the Auditor General. We respect them kwa sababu wanafanya kazi mzuri. Na nawauliza kwa heshima hawa magavanas wetu na MCAs wetu, ile mambo wamekuwa hapo awali wakitoa bursaries, mimi kama mbunge naweza sema ile CDF tunapewa haiwezi tosheleza kila mtu, na ndio maana tunauliza kwa heshima hata governors na MCAs na county governments wapewe hiyo nafasi waendelee kutoa bursaries, kwa sababu bursaries haisaidii sisi viongozi haswa, inasaidia wazazi na inasaidia na inafaidi hawa wanafunzi.
Jambo la pili, wazazi muniruhusu niongee na hawa wadosi wa kesho ambao ni wanafunzi. We have come here